Leo mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Suleiman Kova wa klabu ya Simba amethibitisha wamepokea malalamiko ya klabu hiyo kuhusu nidhamu ya mchezaji Jonas Mkude na swala hilo linajadiliwa leo. Siku mbili zilizopita tulizungumza naye swala lake la nidhamu. Ni mara ya pili tunashuhudia Jonas Mkude anapelekwa kwenye meza hiyo, kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Kipi ambacho unahisi kinamkumba mchezaji huyo ambaye tunasema ni mwandamizi kwenye klabu ya Simba na soka la Tanzania?
Mkude anahukumiwa na kwa kiasi fulani historia yake labda ya nyuma, historia, kwa sababu si mara ya kwanza wala si mara ya pili hata si mara ya tatu. Kwa mtu ambaye unajua kitu ambacho kwamba kinasikitisha na kinahuzunisha, huyu ni mchezaji mwandamizi, unaona, nafikiri ndio mtu ambaye kadumu zaidi Simba, lakini pia alifikia mpaka hadhi ya kupewa beji ya unahodha, unaona, lakini bado amekuwa anafanya matukio ya sio kwamba tutamhukumu, kwa sababu kwa hili bado, yani bado hatujui kwamba hukumu toka vipi, lakini tu kwamba unaangalia kwamba ile historia yake ya nyuma inamwandama, kwamba kuna kivuli cha historia mbaya nyuma yake, kiasi kwamba ni rahisi mtu kutabiri kwamba maybe hata leo kuna nyundo itamkuta, yani kama wakitoa hukumu. Inawezekana maybe of course kuchelewa kwamba ni okay, ni ngumu kutetea kwamba sio kosa, ni kosa ndio, lakini yani kama mi binafsi naamini kwamba Mkude kuna kitu kwamba nyuma kinamfuata, kwamba siamini kwamba yeye peke yake maybe ndo achelewa, unaona, peke yake siamini hivyo kwa nature
Kambi. Huamini kama ni yeye peke yake.
Ya wachezaji wetu.
ya our players, na pia sio kwamba yani kwa nature ya sisi wa Afrika na swala la kuchelewa, sio kwamba Tanzania au sio tu wachezaji au viongozi, kwamba sisi wa Afrika tunachelewa, lakini how do you respond?
Oh yeah.
Okay, nimechelewa basi samani, au hivi na hivi, au nitafika maybe kwamba ilikuwa nifike saa 8 nitafika saa 10, naomba mnivumilie. Nafika pale unaelezea kidogo. Kwa hiyo yani utakuta kwamba mambo ya nyuma yanamhukumu, mambo ya nyuma. Lakini kikubwa mimi naangalia sababu kidogo rudi nyuma kwamba kwenye mechi ya Kaizer ile ya 4-0
Ya 4-0. Mimi nafikiri scenario ilianzia pale.
ndio maana nirudi pale.
Inawezekana kulikuwa na pressure nyuma yake. Yeah.
Ndio maana nasema kwamba huyu mtu kwa sababu maybe hatumtaki, sababu ukiangalia ile mechi huwezi ukasema kwamba eti Mkude ndo kaifungisha Simba. Umeona?
Ni timu nzima ilizidiwa.
Ni timu tu kwamba ilikuwa watu wafanya makosa, kina Wawa, Joash, karibu kila mtu alikuwa siku hiyo yuko down. Na timu ilikuwa iko chini, na magoli yakawa mengi. Ila kwa sababu kuna watu tu maybe ndio tunasema kwamba wa damu ya kunguni. Umeona? Kwa hiyo
Zigo limemwangukia Mkude.
ikaangukia Mkude. Kwa kwamba okay, huyu mtu hatumtaki, ndio historia.
Historia inamhukumu.
Kwa hatumtaki.
Kuna
Kwa hiyo tu yani sababu ndogo tu ile kwamba kidogo tu kanyaga nikupe kesi. Ndio hiyo.
Inawezekana kweli Mkude akawa na bahati mbaya.
Si bahati mbaya, si bahati mbaya.
Sasa kwa sababu kama umegusia
Ni matokeo ya historia yake.
Unajua nataka nigusie hapo ambako Brother Mike anaongelea.
Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya.
Sisi imagine sisi ni watoto wa familia moja. Siku moja ikapotea 500 nyumbani. Alafu nikakamatwa mimi nimechukua. Unadhani siku nyingine hela ikipotea mle ndani, mtu wa kwanza kuwa doubted atakuwa nani?
First suspect.
Atakuwa mimi hapa, hata kama sio mimi ambaye nimefanya nini? Nimechukua. Tunarudi pale pale kwenye historia. Brother anaposema kwamba historia Jonas Mkude na mhukumu. Mimi nadhani mimi ni mtu ambaye kila siku naongeaga sana kwamba kwa wachezaji talent peke yake haitoshi. Tunaona Mkude ana kipaji, amekaa, huwezi kudumu timu kama Simba kwa muda mrefu sana if you don't have that special talent. Na kitu ambacho kina disappoint zaidi ni kwamba yeye ni mmoja kati ya wale senior players.
Mwandamizi.
Amekaa ile klabu muda mrefu, kwa hiyo tulikuwa tunategemea maybe he should be leading by examples. Brother Mike amesema kuna kipindi aliaminiwa mpaka kupewa ile badge, sio mtu yoyote anapewa. Mimi nadhani historia inamhukumu, na nadhani katika kama tumesema inaweza isiwe mara ya kwanza, inawezekana mara nyingine labda hatukuambiwa, lakini labda aliishia tu huko. Lakini I think hata kwenye adhabu iliyopita, kama kumbukumbu zangu haziko, maybe sijakosea, nadhani pia ukiachana na adhabu aliyopewa pia kuna warning ambayo huwa inatolewa kwamba usifanye makosa ndani ya kipindi cha muda fulani.
Alipewa onyo asifanye makosa ndani ya miezi 6. Miezi 6 ya.
Okay, mtu kama Mkude ni mchezaji mkubwa. Simba sasa hizi wana timu za vijana, kuna watu wanaangalia, they have role models, unajua eh? Na mmoja kati ya vitu ambavyo wenzetu huwa wanajaribu kuviangalia sana. Unaweza kuangalia kwa nini Alex Ferguson aliamua kumuondoa Roy Keane kwenye timu yake, hata kwa sababu he was a good player, he was a captain, lakini the main alisema sitaki kuharibu akina Cristiano kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya sio vizuri. I think Simba wamemvumilia sana, lakini sitaki kuamini kwamba maybe anaonewa. Siwezi kumjudge direct, lakini historia itaendelea kumhukumu.